Hili swala la uvamizi, wao ndio wametuvamia, kwa sababu walipewa eneo hili halikuwa kisheria, na baada ya kurejeshewa eneo hili wananchi walivyoambiwa na watu wa mipango miji na waziri kwamba mwaelimishe wananchi, na ukweli kabisa ni kwamba watu wa mipango miji walikuja eneo hili wakiitisha mkutano kutoa elimu kwa wananchi namna ya kujenga, ujengaji wa upimaji shirikishi. Kwa hiyo hili ujenzi wa hapa una taratibu zote na vibali tunavyojenga. Kwa hiyo sisi mpaka imekuja hatua hii ya kutuchimbia mashimo, kutuwekea wigo, haikuwa halali kwetu, isipokuwa tu tunaita ni uvamizi wa taasisi ya kilimo, eneo ambalo lenyewe hana uhalali nalo. Kwa hiyo pamoja na hayo yanayojibiwa, ni waombe kwamba sisi tuko halali na wananchi wamejenga, wanaishi, wamehamia na familia zao eneo lao hili, ndio maana akatoa na jina kuliita Sae Mpya. Kwa hiyo hili lina watu wamejenga, kuna umeme, kuna maji, na TARI ana eneo lake, kuna fensi yake kule juu, wala hagusi kwetu. Sasa kitu cha kusikitisha kwamba yeye ana wigo wake, hatugusi kwake, ila sasa amekuja kutuchokoza kwenye eneo letu. Na niombe kwamba pamoja na maneno mengine ya kusema kwamba sisi tumevamia, hatujavamia, nikikanusha. Na kukanusha kwangu ni kwamba hilo limeongelewa na Waziri Bashe. Nimwombe tu kwamba kulikuwa na taratibu za urejeshaji. Sasa kama sisi tulivamia, alikuja kuturejeshea Lukuvi eneo letu, mbona alihusisha viongozi? Viongozi waliohusishwa ni kama wafuatao. Lazima tuweke kitu sahihi, akiwepo mkuu wa mkoa ambaye ni yupo sasa, mbunge wetu ambaye ni spika alikuwepo, ambaye ni mbunge wetu ni spika, alikuwepo meya wa jiji, alikuwepo mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa jiji la Mbeya mjini na watendaji wake, mkurugenzi wa kilimo pamoja na watendaji wake, na akahojiwa mkurugenzi wa kilimo kwamba leo hili ukubali eneo kurudisha kwa wananchi, akakubali kwamba nimekubali. Sasa ni hili, kama mkurugenzi wake alikubali, sasa kwa nini apingane na mtu wake aliyemweka ambaye ni mkurugenzi alikubali mbele ya wananchi na viongozi wote? Kwa hiyo niomba kwamba hili, niombe tu kwamba serikali itambue kwamba wananchi sio wavamizi. Hatujavamia, tuko kihalali.